Mimi nasemanga siasa saa ingine sio lazima tulimane, lakini tu niwaombe wale watu ambao wako kwa serikali na wale watu ambao wako kwa tutam kama Gogosi, tafadhali mtupatie heshima yetu. Tarehe hiyo on Friday tarehe 27, msikanyange hapo. Achaneni na sisi tufanye mkutano yetu kwa amani, kwa sababu hata hao wanafanya mkutano yao na tuingilie, ama namna gani wananchi? Kwa sababu si hatuingiliani yenyu, wacheni kuingilia yetu. Lakini sielewi mnashinda mumeingilia yetu juu mnajua mtaenda nyumbani ama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia ya Kawasaki, wanabiashara wote wa Biashara Ward, wenzangu pia wa Kivumbini, nimeona pia watu wa Bondeni, niseme pole zangu na pole za familia yangu. Familia ya Kawasaki ambao mimi najua kijana yake ambao ni Victor. Victor ni kijana ambaye mimi wakati nilikuwa MCA Town tulikosana sana, tukarudi tukapendana sana, na maneno ya hii dunia ni kukosana na kupendana, ama namna gani? Na mimi nimeletwa hapa kwa sababu ya ile mapenzi ambayo mimi na yeye tuko nayo, na ikabidi nikuje nishirikiane pia na yeye. So mimi pangu sitataka kuongea mengi sana, kwa sababu mimi nimeona wale wanasiasa ambao wako hapa ni wengi, kwa sababu mimi niko katika chama ya DCP. So umeona wale ambao wameongea mbele yangu wameongea zaidi. Na mkiangalia ile joto ambayo imewaka hapa hii jua, mimi ninaelewa mtu hafai kuongea sana. You also mind wale watu ambao wameketi. Ni sawa sawa. So mniruhusu nisiongee sana, lakini iko kitu imenifurahisha kidogo tu, mniruhusu niiseme. Nimeenda mazishi mingi kwa ule umri mdogo ambao niko nao, lakini sijaienda mazishi ambayo imetembelewa na watu ambao umri wao umesonga kama ile mazishi nimeona siku ya leo hapa. So kwa wale watu ambao umri yenu imesonga, Mungu azidi kuwapatia maisha marefu. Na wale watu wadogo kama mimi, tuzidi kuomba Mungu atupatie maisha marefu kama ya hao wazee. Nikimalizia kwa hii mazishi nitatoka nimelearn kitu moja, na nitatoka nimelearn kukuwa humble. Iko watu wamesimama hapa ati nikaambiwa wamesomea boxing mheshimiwa. Mpaka nikastuka. Iko mmoja siku moja nilimwambia nikiwa kwa kiti, we ile kukugonga nitakugonga. Why? Acha niambie Mungu asante juu ile kunigonga angenigonga. So wacha tukue tu tumenyenyekea namna hiyo, kwa sababu unaweza fikiria utagonga mtu akufanye nini? Akugonge ushangae. Haya, hapa mbele ambapo tunaelekea wazazi wangu, nyinyi mnajua mwaka wa 2026 ni mwaka wa kuomba kura. 2027 ni mwaka wa kuchaguliwa. Hiyo ndio ile ukweli yenye iko. So mimi sitatoka. Unajua mtu anatokaga inasemekana, simuliona hata kusema Kenya anataka, kumaanisha asima. Mimi ikifika hiyo wakati ya 2027, mimi nitaomba kiti MCA Biashara Ward pale ambapo nilikuwa hiyo wakati ingine, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitaomba Mungu awaeke uhai hiyo siku munichague katika chama ya DCP. Na wakati ikifika hii ya tarehe 27, which will be on Friday, niwaombe tu tafadhali kujeni mshikilie. Na kwa sababu nimeona ndugu yangu Gogosi yuko hapa na najua ataongea kabisa kabisa kabisa. Gogosi ni watu tamu na simulimi. Mimi nasemanga siasa saa ingine sio lazima tulimane, lakini tu niwaombe wale watu ambao wako kwa serikali na wale watu ambao wako kwa tutam kama Gogosi, tafadhali mtupatie heshima yetu. Tarehe hiyo on Friday tarehe 27, msikanyange hapo. Achaneni na sisi tufanye mkutano yetu kwa amani, kwa sababu hata hao wanafanya mkutano yao na tuingilie, ama namna gani wananchi? Kwa sababu si hatuingiliani yenyu, wacheni kuingilia yetu. Lakini sielewi mnashinda mumeingilia yetu juu mnajua mtaenda nyumbani ama ni nini? Asanteni sana, Mungu awabariki.